Mtu atakayeliangalia swala la Kongo kwa jicho moja atashindwa kuidadisi hali ya siasa ya Kongo. Nani mzee wa habari mbichi? Ni hivi, swala la Kongo ni la kimataifa, sio swala la wananchi kwamba wanapigana, na wala sio swala la kwamba ni nchi mbili, Rwanda na Kongo. Mwaka jana, baada ya kupelekeshwa sana na tuhuma, Paul Kagame alifikia mwisho akasema kwamba kwa nini wananishambulia mimi na hapa kwangu ni barabara tu ya madini yao yanapita, yana sehemu yanaelekea. Kwa nini wasiende kuongea na wale ambao ndio destination ya mwisho ambako mzigo unaelekea? Kwa hiyo aliongea lile jambo na lilikuwa muhimu kutuonesha kwamba sio swala la wananchi kwamba wananchi ndo wanagombana, iza ni nchi mbili ambazo zinakokotana. Tulifungulie macho ili swala. Wakati mzee Laurent Kabila, wakati Laurent Kabila alitamka neno, usifikiri kwamba lile neno alibahatisha. Hapana, kwamba vita hivi ambavyo vimeanzwa leo ni vya muda mrefu. Kwa Kifaransa alisema la guerre est longue. Sasa kwa yeyote aliyemsikia mzee Desire Kabila alifikiri kwamba huenda aliongea lile kwa madhaifu aliyokuwa nayo ya kuweza kuwarudisha jeshi la Rwanda liloliazima. Nyuma ya misemo aiza ya msemo wake ule kuna maneno ambayo ndo tunayaishi leo. Mimi ninaposema kimataifa, vita ni vya kimataifa kwa sababu pasenti zaidi ya 60, plus de 60% ya madini yanayotazamiwa ya cobalt, cuivre inayotazamiwa kupatikana kwa dunia mzima, zaidi ya pasenti 60 inatoka Kongo. Majibu tayari hayo yako hapo. Sasa siasa aliyokuja nayo Bwana Tshisekedi ilikuwa nzuri zaidi, yani ilikuwa tulitakiwa tu tukae na amani. Tshisekedi alipofika akanyosha mikono akasema kwamba kuliko kuja kupiga watu wangu mniuie raia, kuliko kuitumia Rwanda ije kuvuruga amani nchini mwangu, alafu mchukue kama mnapokonya. Hapana, naomba mje tuongee, naomba mje tuongee, tuambizane. Ehe, utakuwa unanunua madini kwangu kwa ngapi? Nikupangie bei na huo unanunua, tutamaliza. Kama unaitaka hamna shida. Mbona Kongo, mimi Kongo kuna vitu ninavitaka kutoka nje na huwa naenda nakaa na mwenye nchi, tunaongea, tunasainiana mikataba kwamba tutakuwa tunafanya nini, tunauziana kitu kadhaa, aidha vitu kadhaa, na hicho kitu fulani Huwa tunakipata kwa urahisi kwa njia ambayo kwenye nani iko wazi tena nyepesi. Lakini wao waliona kwamba bora wapitie kwa yule mwizi. Sijui kwa nini wanataka tu kupitia kwa mwizi Kagame. Nilisema awali kwamba labda unajua ukinunua kitu kwa mwizi huwa unanunua kwa bei iliyo rahisi sana kuliko kununua kwa mwenye shamba. Yeah, ukikutana na jamaa ameiba mahindi kwenye shamba, mahindi ya shilingi 1000 anaweza kukupa hata kwa 200 ukapata. Kwa hiyo unaona kuliko kwenda kutoa 1000 kwa mwenye shamba, ngoja nipitie kwa hawa majangili niokote hata ya 200. Kwa hiyo ni hivyo ndivyo vilivyo. Angalia South Africa leo. South Africa anasema kwamba kuna ardhi ambazo inatakiwa serikali ichukue, na hiyo ni kawaida. Lakini Marekani leo anakuja anasema kwamba raia wake wamenyang'anywa ardhi, na kama wamenyang'anywa ardhi hivyo basi naenda kukata misaada yote ya kibinadamu ambayo Marekani ilikuwa inatoa kupeleka South Africa, tumekata. Hataishia hapo huyo Marekani, ataishawishi nchi nyingine ikate na ile nyingine ikate, haswa nchi marafiki. Kwa hiyo kama Afrika Kusini wamepigiwa marufuku na kukatiwa misaada, imekuweje vizito? Kumekuweje shida? Kuna shida gani ya Kongo ambako wanaua binadamu? Emu imagine, binadamu sio dagaa. Ndani ya siku tatu uhesabu watu 3,000. Na hiyo ndio habari ya ni habari ya redio. Lakini ukienda kwenye uwanja kuna zaidi hapo. Swala la kutazamia tu kwamba kuna madini, tutoke hapo. Naomba Wakongomani tutoke kwenye swala hilo. Madini ni kama chambo ambacho kinaoneshwa, lakini kuna jambo linatafutwa. Nimefuata bunge ya Congo Brazzaville, nimempenda yule mama, ameongea vizuri. Nimeifuata kabisa bunge ya Congo Brazzaville, sababu sisi watu tunafuata bunge nyingi nyingi zinavyoongea kwenye nchi zao, na haswa wanapoongelea masuala ya Congo, pale natakiwa niweke sikio langu natulia kabisa, nasikiliza. Amesema kwamba Rwanda, habari anayotoa kimataifa, aidha sababu anayosema Rwanda ya kwamba anaingia Kongo kwenda kuwasaka waasi wangu walikimbilia humo ili nimalize mzozo asije kunipiga kesho. Hiyo sio sababu wanayoisema kule kwao Rwanda. Kwa hiyo sababu anayoitoa huku nje sio iliyobaki ndani. Huyu mama nampenda kabisa, nikikwambia mpaka na tarehe. Anasema kwamba kipo kikao kwenye TV, kwenye redio ya taifa ya Rwanda, wamesema hivi siku moja kwamba wana ardhi yao ambayo ipo Kongo, wana ardhi yao ambayo ipo Kongo. Sasa mzee wa habari mbichi, hebu tuende kwanza hapa tuangalie. Wana ardhi yao ambayo ipo Kongo. Tangu lini Rwanda ukawa na ardhi Kongo? Ni tangu lini Rwanda ukawa na ardhi? Kwa hiyo watu wafunguke macho kwamba hawataki tu haya madini ndiyo uyachukulie, wanachukulia kama chambo, sio jambo, chambo, yani kivutio kitakachovutia, kinachokufanya wewe uone hiki, lakini ndani ya hicho kuna kitu ambacho kitaangamiza. Samaki anapofuata chambo huwa haoni kitu kitakachomwangamiza. Ile doano huwa haioni, yeye anaona chambo na ni kitamu ndo anaenda. Kwa hiyo Watu tutoke kuangalia madini sana ya Kongo. Ni nini? Ni chambo. Ardhi ndio wanatafuta. Alafu yule mama mbunge wa Congo Brazzaville amesema vizuri. Amesema kwamba, tena nilisema majuzi, Watusi kwa swala la ardhi huwa wapo serious. Ukisikia mtu yupo serious ina maana yupo tayari kama ni kuangamiza raia wake wafe, lakini awe amepata hiyo ardhi. Sijui kama tuko pamoja mzee wa habari mbichi. Nasema kwamba huyu Rwanda mbali na madini, yeye anatafuta ardhi ya Kongo apewe sehemu, na hilo jambo limesukwa, alafu dola ina hiyo taarifa. Sasa wewe hebu angalia, haitawezekana. Nani rais wa South Africa amenyang'anya ardhi, na serikali zote duniani huwa zinanyang'anya ardhi kwa raia, na wanakuambia toka pale njoo tutakupatisha sehemu hapo, aidha toka pale chukua hela hizi. Sasa kama South Africa amefanya hilo na tayari umeshaangusha usitwaji wa nani wa misaada ya kibinadamu. Unasemeje? Kongo ameua hapa juzi tu, kama ile ya juu ya miaka iliyopita ukuiona, twende hii ya Kongo jana walifanya hivyo. Umesema nini Marekani? Na bado misaada inaendelea, bado bunge la nani la Umoja wa Ulaya bado linaendelea kupiga tu kura kwamba sukumeni misaada Rwanda. Sasa mtu ambaye ataenda kumchukulia rais kwamba Tshisekedi, Tshisekedi, kwanza Tshisekedi kwenye masuala ya vita hivi hahusiki kuhusika kabisa. Yeye ndo hayupo, wala baba yake hayupo. Kuna watu wameacha wanakorofisha jeshi, kuna watu wameacha wanapana nchi, kuna watu wamefanya mikataba yao ya aibu kusema hadharani. Inakuja sasa kufanya nini? Kuja kukaa kwenye mgongo wa Tshisekedi. Tshisekedi haijui vita wala baba yake hajui vita. Tshisekedi hajui vita na baba yake hajui vita. Kama angelijua vita Tshisekedi angeliazima jeshi, angeliomba jeshi kuja kumtoa Mobutu. Lakini alitamka siku zote baba yake kwamba sina muda wa kupigana na mtu kwa njia ya risasi, mimi natumia kalamu na mdomo wangu. Sasa Tshisekedi huyu ambaye amekuja jana, unafikiri kwamba yeye ndo kaleta vita? Hamna. Funguka akili. Na ataenda kuuliwa, wataua, maana msimamo wake upo vizuri. Anasema ya kwamba kamwe hiyo mikataba yenu sitasaini. Na ukimsikia mtu anasema kamwe hiyo misaada sitaisaini, maana yake kwamba nipo tayari kufa kwa ajili ya nchi. Pale tunamwona Tshisekedi ni maiti inatembea, ni maiti inatembea. Nimependa chenga aliyoitwanga hapa juzi ya ukipiga chenga kama Messi, kama alivyopiga pale vizuri sana. Vyombo vyote vya habari vilikuja vikamuuliza, vipi unaingia Tanzania kwa ajili ya mkutano? Sasa ndiyo naenda. Mimi mwenyewe nilifikiri ataenda. Nikasema kwamba hawezi kukosa kwenda, sababu mtu aliyekuwa anamuinda wakae ana kwa ana ni Paul Kagame. Lakini Kagame amemkimbia Tshisekedi Disemba hapa 15 nchini Angola. Kwa hiyo tuangalie nchi, hapana kwa jicho moja au mbili, azima lingine la tatu, uone tunakokwenda. Asikudanganye mtu hapo kwamba Fayulu angelikuwa hapa angelifanya hivi, fulani angelikuwa hapa angelifanya hivi. Tulia, Na kama angelifanya hivi, ina maana angepana nchi na muwe na amani. Kwa hiyo watoto wa Kongo, nataka tu kuwaambia ujumbe nilionao ni kwamba katika kudadisi siasa ya kwetu, uangalie mambo kwa macho zaidi ya mawili. Tupo pabaya dunia nzima. Watetezi walio nyuma ya Kongo ni kama watatu au wawili, lakini waliosalia wengine wote wanasema kama ni kufa mfe, tupate madini ya Kongo, tuwatafutie hawa Wanyarwanda sehemu. Nakwambia hivi, haijamchukua Tshisekedi muda kusema ndege za Kongo zikafanye dakika 30 pale Kigali. Dakika 30 ni jambo dogo hilo, lakini unaangalia mbele. Asante bwana mzee wa habari mbichi, nilikuwa na hayo machache kukuambieni kwamba nchi hatupo pazuri. Yes, ndio watu wa Senko wameanza kwenda kuongea na waasi, mnataka nini na hili na hili. Hakuna majibu kule, kule hakuna majibu, hamna. Mkutano wa Tanzania umefeli, hamna kitu pale. Mimi niko nafikiri tu kwamba wajaribu kuchokonoa mji wa Bukavu. Wakijaribu kuchokonoa mji wa Bukavu, ndio safari wawapeleke siku hiyo moja, waukose mji wa Bukavu, waukose mji wa Goma, waende mpaka Rutshuru, wawarudi. Ndio hiyo sasa safari kwamba wameenda kuchokoza nyuki, sababu hicho kikosi ambacho kipo hapo tayari ni vizuri. Hakuna jeshi lililo imara kuliko la Burundi. Burundi ni jeshi ambalo hii Afrika hii ya hapa karibu hapa Mashariki na Kati, aiza EAC yote, hakuna mwanajeshi ambaye yuko imara kama jeshi la Burundi. Sifa zake tumezisikia majuzi hapa alitangazwa, alienda kufanya vurugu sehemu pale. Aya, asante, nashukuru sana kwa hayo.